Kisha akaachwa. Alipoachwa akaolewa tena na mume wa pili, akazaa watoto.
Sawa sawa sawa, tuko sawa.
Sawa. Mume wa kwanza yule kaacha mali,
Ndio,
wanawe wakagawana,
sawa sawa
warithi baba wa kwanza.
sawa sawa,
Watakugawana sasa, kila mtu kapata mirathi yake, kila mtu kafanya ndio wafanya. Huyu bwana huyu kanunua nyumba mbili kwenye mirathi yake, kama ile sasa
kama yani hawa watoto kama watoto sasa.
watoto sasa, kanunua nyumba mbili kwenye mirathi yake.
Sawa sawa,
Baada hapo akafa, ana mke wala mtoto, kawaacha ndugu
kafa sasa huyo. Sawa, okay,
baba kwa baba na mama bila ya baba. Sawa, kaacha ndugu aina mbili, kaacha ndugu
sawa sawa kabisa. Aliozaliwa nao baba mmoja mama mmoja, na ndugu aliozaliwa nao mama mmoja tu,
mmoja na kwa mama peke yake. Sasa hawa ndugu wazaliwa wa mama moja wanasema hii mirathi ya kwetu,
bila ya wale mama mmoja wasipate.
mama mmoja wasipate, huyu ndugu yetu. Ndio swala langu hilo.
Naelewa swali? Naam.
Waislamu, hii itakuwa ndio swali letu la leo, kwa hiyo itakuwa ndio la mwanzo na itakuwa ndio la mwisho inshallah. Karibu sana.
Haya, wa in tajid zawjan wa umman waritha wa ikhwatan lil ummi hazu thulutha wa ikhwatan aidha li ummi wa abi wastaghraqu al-mala bi fardhi an-nusbi faj'alhum kullahum li ummi waj'al abahum hajaran fil yammi waqsim liikhwa thulutha tarika fahadhihi mas'alatu mushtaraka. Kule nikasema kwamba swali hili mimi silijibu leo, nataka nije nipate muda tuzungumze pole pole ili tuweze kuelewana. Shortcut ya swali ni kwamba ndugu waliozaliwa baba mmoja mama mmoja na ndugu wa mama mmoja wanarithiana, yaani ndio shortcut. Mimi nina ndugu zangu ambao tumezaliwa baba mmoja mama mmoja, na nina ndugu zangu ambao kwamba tumezaliwa mama mmoja. Mmoja wetu kati yetu akifa tunarithiana sote. Kwa mfano mimi nimekufa na ndugu yangu ama mimi nimekufa nimewacha ndugu zangu, kama alivyouliza hapa Sheikh, ndugu wa kwa baba tu, baba mmoja mama mmoja tu ananirithi mimi au atanirithi mpaka na wale tuliozaliwa mama mmoja na wao nao wataingia? Watukufu wa Islam, hakuna masala yanahitaji uangalifu kama masala ya mirathi. Mirathi ni kuyafikisha mafungu kwa wanaostahiki, kuyafikisha mafungu kwa wanaostahiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegawa mirathi ndani ya Qur'an, akayaweka mafungu yako sita na akawataja wanaostahiki mafungu sita hayo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akatufafanulia sifa za wanaostahiki mafungu, akatufafanulia sifa za wanaostahiki mafungu. Watukufu ndugu zangu katika imani, kwa sababu ya maslahi ya muda na uzito wa somo la mirathi ni zito, kwa maana ya nitachukua tu muda wenu kusikiliza, sio kwamba ni zito halielezeki, linaelezeka na katisha katisha, pamoja na kwamba nilikuwa nimekusudia nizungumze kwa kirefu sana kuhusiana na masala kama haya, lakini wallahu musta'an, nazungumza kwa kifupi. Kitu cha kwanza ninachokizindusha, Katika somo la mirathi, mlango mgumu na mzito ni mlango unaoitwa babul hajbi, mlango wa kumzuia anayestahiki kurithi asirithi. Huu ni mlango huko katika somo la mirathi. Mpaka baadhi ya maulamaa wanasema mtu kama hajasoma vizuri mlango wa haji, mlango wa kumzuia anayestahiki kurithi asirithi kwa sababu fulani, kama mlango huu wewe hujui, hauruhusiwi kutoa fatwa za mirathi, hauruhusiwi mpaka mlango huu ujue, mlango wa haji, yani manu man yastahiqu al-ithma 'an al-ithmi bisababi, kumzuia anayestahili kurithi asirithi kwa sababu fulani fulani. Huu ni mlango ambao unawatatiza watu wengi sana katika somo hili la mirathi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanaopewa hawastahili na kuna watu wanaonyimwa wanaostahili, na hayo ni makosa makubwa kabisa. Ukimpa asiyestahiki au ukimnyima anayestahiki, afadhali mungeacha, bora kuacha. Subiri kwanza jambo kwanza mpaka litakapokaa sawa sawa, mimi sielewi hapa. Sasa hiyo hajibu kwa kifupi ni kweli kumzuia anayestahili kurithi asirithi kwa sababu yenyewe wanasema hajibu yenyewe iko aina mbili. Kuna kuzuiwa kwa sababu ya mtu na kuna kuzuiwa kwa sababu ya sifa. Unaweza ukazuiwa usirithi kwa sababu ya mtu. Kuna mtu mwingine ambaye yuko karibu zaidi na maiti kuliko wewe, wewe ukakosa kurithi kwa sababu aliyekuwa karibu zaidi yupo, yani babu na baba. Wewe umekufa umemwacha babu na babako, aliyekuwa karibu zaidi na wewe kati ya babu na baba ni nani? Ni baba. Kwa hiyo babu harithi kwa sababu yupo aliyokuwa karibu zaidi na wewe ambaye ni nani? Ni baba. Hiyo anasema ni mtu kuzuiwa kurithi kwa sababu ya mtu, na kuna kuzuiwa kurithi kwa sababu ya sifa. Yaani kuna sifa wewe unayo, sifa hiyo imekuchafua. Baada ya kukuchafua umeondolewa kwenye kikao cha mirathi na hautakiwi tena kurithi. Sifa ziko tatu: utumwa, kuua na kutofautiana dini. Hizi sifa tatu mbaya, Mwenyezi Mungu atuhifadhi nazo. Wewe ukiwa ni mtumwa, mrithiwa wako ni muungwana, hamrithiani. Sawa? Wewe ukimuua mrithiwa wako, yaani umemuua yule utakayemrithi, mtoto amemuua babake, hawezi tena kumrithi yule babake. Sawa? Islamu umekataza kabisa. Man istajala al-amra qabla awanihi uqiba bihirmani, mwenye kuliharakisha jambo kabla ya wakati wake anaadhibiwa kwa kunyimwa. Maana huyu kamuua huyu mzee ili arithi. Sijui tumeelewana? Na sababu nyingine nimesema ni kutofautiana dini, ikhtilafu dini. Hii sifa katika sifa, kuzuiwa kwa sababu ya sifa, tofautiana nini? Dini. Wewe ni Muislamu, huyu si Muislamu, hakuna kurithiana. Hata kama umemuoa, tumeambiwa wanaume wa Kiislamu wanaruhusiwa kuoa wanawake ahlu alkitabu. Kama wewe mwanamke kitabia, tangu muoe mpaka leo haujamsilimisha tu mpaka kafa, hamrithiani. Mkeo Uislamu umekuruhusu kumtumia, lakini hakuna kurithiana kati yenu. Sababu gani? Kutofautiana dini. Wewe unaruhusiwa huyo muoe ili umsilimishe katika Uislamu, zaliwe watoto wa Kiislamu na vitu kama hivyo. Au kama umekaa naye mpaka anakufa, hujafanya juhudi yoyote, unaburudika wewe tu, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa humjali. Haitakuwa sawa. Sasa nataka nirudi hapa kuzuiwa kurithi kwa sababu ya mtu. Nimeeleza kwa kifupi hapa wakati nadokeza kwamba kati ya babu na baba, Ukaribu uko kwa baba. Ninachotaka kukisema kwa kifupi kwamba sababu ya kuzuiana kurithi hapa ni ukaribu. Sababu ya kuzuiana kurithi hapa ni nini? Ni ukaribu. Lakini tunaweza tukaenda mbele tukayatoa mengi, isipokuwa sisi darasa letu linatutosha hapa hapa, sababu ya ukaribu. Na katika kesi yetu, tukienda na muda, katika kesi yetu bwana mkubwa yule amekufa, akawaacha ndugu zake wa baba mmoja mama mmoja, na akawaacha ndugu zake wa mama mmoja. Engeliwaacha yule bwana mkubwa na watoto wake, sawa, labda akaongezeka pale na babake akawepo. Hawa ndugu wawe wa baba mmoja mama mmoja ama mama mmoja, wangerithi wangerizuiwa tayari, wanazuiwa. Kuna watu wako karibu na yule marehemu, kwa hiyo hawa sawa. Sasa kwa wao tunarudi katika kesi iliyokwenda kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu kakaa katika wakati wa ukhalifa wake, amekuja mtu pale kama hivi Sheikh Suleiman alikuja kwangu, anamwambia Amiri Mu'minin, kuna ndugu yetu kafa, tumezaliwa naye baba mmoja mama mmoja, na ana ndugu zake wengine wamezaliwa mama mmoja. Amekufa, amemwacha huyo mamake, mama yetu mama yupo, amemwacha na mke wake na sisi. Mbona inaonekana au mbona sheria inasema sisi hatupati wale ndugu wa baba mmoja mama mmoja wale na yule marehemu? Mbona inaonekana ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema huyu ndugu wa mama mmoja huyu anamrithi ndugu yake thuluthi. Sasa mke wake marehemu akichukua, sawa, mke wake marehemu akichukua na mama yake marehemu akichukua na hawa ndugu zake waliozaliwa mama mmoja wakichukua, mbona mali itakuwa imekwisha? Sisi tunapata nini? Ndio maana akasema ni kweli mimi siampati, siammo. Sema hapana, hebu angalia, hebu fanya mpango, hebu fikiria. Kama baba sisi ni mbalimbali, lakini mama yetu si mmoja, mama ni huyu huyu alotuzaa. Kwa nini wale wanapata, sisi tunakosa? Sayyidina Umar akakusanya maswahaba, akakusanya masahaba, akawashtakia hiyo kesi. Wakamwambia, nini rai yako wewe, wasemaje? Sasa bwana, kama itatokea, natoa hiyo namna moja, hiyo picha moja tu tuondoke nayo. Halafu maswali mengi mtakuja kuniuliza kesho. Yaani tutaendelea kidogo kidogo kusoma hii mpaka tukae sawa. Hiyo picha moja. Asema Sayyidina Umar, kama itatokea ndugu amekufa akawaacha ndugu zake wa baba mmoja mama mmoja na ndugu zake wa mama mmoja, akamwacha labda na mkewe, akamwacha na mama yake, basi yule mke apewe urithi, yule mama apewe urithi, na hawa ndugu hawa wachanganywe wote kwa pamoja, wapewe thuluthi, wagawane sawa sawa, hata kama wamechanganyika wanaume na wanawake, ile thuluthi wagawane kama shilingi 10,000 imechenjiwa, kila mtu apate shilingi moja moja wapewe. Ndio yale maneno ya Kiarabu ndio nayo, wa in tajidi zawjan wa umman waritha, na ukimkuta mume na mama kila mmoja amerithi, wa ikhwatan lil ummi hazu thulutha, na ukawakuta katika masala hayo wako ndugu wa mama mmoja, na yule marehemu ambao wenyewe wametimiza masharti ya kupata ile thuluthi. Maanake wa ndugu ili watimize masharti ya kupata thuluthi ni kuwa zaidi ya mmoja, si ndio? Wakiwa zaidi ya mmoja. Sasa asema wa ikhwatan lil ummi hadhu thulutha, na ndugu wa mama mmoja ambao wametimiza masharti ya kuchukua thuluthi. Halafu wa ikhwatan aidan li ummi wa abi, ukakuta katika masala hayo hayo wako ndugu wa huyo marehemu wa mama mmoja baba mmoja. Wastaghraku almala bifardhi nusubi, halafu yule mke mama na wale ndugu wa mama mmoja waliopata sifa ya kuchukua thuluthi wakawa wameimaliza mali kama yagawanywa kwa mafungu ya sheria. Sheria sema faj'alhum kullahum liummi, wageuze wale ndugu wale kwamba wote ni watoto wa mama mmoja. Waj'al abahum hajaran fil yam, mfanye yule baba yao ni jiwe lililotupwa baharini. Waqsimu ala al-ikhwa thuluth at-tarika, wale ndugu wote wagaie ile thuluthi moja ya mali iliyoachwa. Fahadhihi hiya al-mas'alatu al-mushtaraka. Asema shekhe, haya ni masala maalum katika fanu ya faraidh, yanaitwa mas'alatu mushtaraka, masala ambayo katika masala haya ndugu wa baba mmoja mama mmoja na ndugu wa mama mmoja wanashirikiana kurithi thuluthi. Fakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Maswali kesho. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم ربنا لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا تقبل منا صيام شهر رمضان على ما كان فيه من تساهلنا، وإلا بفضلك تقبل علينا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا أجدادنا من النار، واجعلنا من المتقين الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Inshallah. Tutaenda sura moja moja mpaka tuzimalize sura zote za Ramadhani. Pole pole, maneno yake inataka pole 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 pole, unaelewa.